Kumekuwa na story nyingi sana mtandaoni kuhusiana na Fahyma pamoja na Rayvanny kutokuwa pamoja, lakini kuendelea kulea mtoto wao. Hii ni mara baada ya kuonekana kwa Rayvanny ku move on na kuwa karibu sana na mtoto wa Paula, mtoto wa Kajala, namzungumzia Paula Kajala Masanja. So baada ya hapo watu wengi sana wakaona kama ni tayari hivi penzi la Fahyma na Rayvanny limevunjika. Sasa Fahyma kidogo amezua gumzo pia yeye mtandaoni, na hii ni mara baada ya kushare picha hizi mpya kutoka kwake ambazo zinaonekana amezipiga sio muda mrefu. So ameshare picha hizo tofauti tofauti na ameendelea pia kushare picha nyingine tofauti tofauti kutoka kwenye gallery yake na kuzua gumzo kubwa huko mtandaoni, watu wengi wakizungumza kuhusiana na huenda akawa anafanya hivi kumrudisha basi baba watoto wake kutokana na yeye kuhamia upande wa pili. Nazungumzia kuwa kwenye mahusiano na Paula mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk. So hivi ndivyo ambavyo Mama Jaydan pia ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye mitandao siku za hivi karibuni, kuvuja kwa voice note zake ambazo zilikuwa zikimtaka bodaboda kumchunguza Paula na Rayvanny wanaishi vipi na mambo mengine mengi ambayo yamezuka siku za hivi karibuni. Tunamwona pia namna ambavyo alitoa onyo kwa Ibra kutoka Konde Gang mara baada ya kuleta ukaribu ambao haukuwa ni wa kawaida pia. So hizi ni picha mpya kutoka kwa Fahyma ambazo zimeweza kuzua gumzo kubwa huko mtandaoni. Anamlenga nani? Amefanya tu kwa ajili ya mambo yake ya fashion, bado haijafahamika, lakini yeye mwenyewe ameweza kushare posti hizi hapa. Sasa watu wengi wamekuwa wakiacha comment zao tofauti tofauti, wengi wakimsifia kwa hiki ambacho anakifanya, lakini wengi wameweza kuzungumza kwamba huu ndio ujio mwingine wa Fahyma kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya yale mengi ambayo yalikuwa yakiendelea kwake. Comments nyingi sana zinasema the return of Fahyma. So hivi ndivyo ambavyo mzazi mwenza wa Vanny Boy Rayvanny ameamua kurudi huko mtandaoni kwa posti hizi hapa ambazo watu wengi naamini walikuwa wame miss pia kumuona Fahyma kwenye mitindo tofauti tofauti akiwa photoshoot na vitu vingine kama hivyo. So nimekusogezea pia picha hizo hapo zishuhudie, alafu mwenyewe utaniandikia comment yako. Anapima maji ubavu au? Asante kwa DSTV wanakuambia biriani liendelee, na endelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari.